Watu wanasema wamekula sana, wamekula sana, si ndio? Lakini si wanasema chakula kwa tumbo, tumbo kwa chakula. Kwa hivyo mimi nina furaha ya kipekee wakati huu kwa ajili ya kuwa katika kanisa hili. It is a privilege for me to be alive. Na naomba ya kwamba Mungu atakapokuja asinisahau katika ufalme wake. Sijui wewe unasema namna gani. Kwa hivyo nataka hii sauti iongezeke kidogo. Sauti hiyo iongezeke kidogo, hata nikipumua isikike. Sasa wapendwa, tunaishi katika ulimwengu, ikarudi chini tena. Tunaishi katika ulimwengu ambao umejaa mambo, sivyo? Na katika ulimwengu huu watu wanakufa, si watu wanakufa? Na sasa kuna swali limeibuka ya kwamba kuna ufufuo. Kuna kitu inaitwa ufufuo wa kwanza na kuna ufufuo wa ngapi? Wa pili. Lakini tujue, ukisikia kuna ufufuo kumaanisha kuna mtu alikufa. Sasa nataka tuone anapokufa huyu mtu huwa katika hali gani? Sasa msomaji, nisomee kwanza kitabu cha Mhubiri 5:1. Tuangalie huyu mtu anapokufa kwanza huwa anakaa katika hali gani? Kwanza nisomee kitabu hicho.
Mhubiri 5:1.
Mhubiri 5:1.
Biblia inasema, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu,
Tunapokuja katika ibada ya Mungu hapa, tunza mguu wako, usitoke unasimama unakaa. Hii sauti ikaenda wapi bwana? Tunza mguu wako uendapo katika nyumba ya Bwana,
maana ni heri kukaribia ili usikie
maana ni heri kukaribia ili ufanye nini? Karibia hapa ili kwamba uweze kusikia haya maneno
kuliko kutoa kafara ya wapumbavu
kuliko kutoa kafara ya nini? Kwa hivyo tuketi hapa na tusikize neno la nani? I'm not preaching but I'm teaching.
ambao hawajui kuwa wafanya mabaya.
Asante. Kuna kisa kimoja, kulikuwa familia tajiri sana. Na ile familia ilikuwa nini? Hey, ilikuwa nini? Ilikuwa ni tajiri. Sasa wakati mzee alikufa, alikuwa amependa sana mtoto last born, alikuwa high school. Sasa familia hii ni watu tajiri. Sasa wakati walimzika, watu wanazika wapendwa wao in their own style. Wakaamua kuzika huyu mzee, wako na imani zao potovu. Wakasema acha tumnunulie simu, wakaregister na line, wakazika mzee naye ili akienda afanye mawasiliano, angalau aseme familia yangu mkoje. Wakazika mzee, karamu ikafana, mazishi akaisha. Lakini yule kijana aliyependwa na mzee, kwanza mzee alisema mtunze kijana ya msipomtunza vizuri ndawauliza. Mzee akazikwa na simu. Lakini kijana huyu alikuwa high school, akaenda usiku akapiga kwenye mfuko wa mzee akachukua simu. Alipochukua simu, walipozika mzee, mtoto si akarudi shule. Baada ya miezi kadha wa kadha, kijana akachukua simu. Sasa ana text kama mzee anasema hello my family. Hasa watoto wanaamini baba anatukumbuka. Wanasema hello dad, we are fine. Alafu kijana anarudisha how is my last born son in school? Wanasema my last born son in school, your last born son in school is doing fine. Mzee akauliza, sasa ni kijana, mzee akauliza, naona kijana yangu anateseka sana, angalau sasa hivi ikiwezekana mumtumie 10,000. 10,000. Kijana akapokea pesa. Kijana hasa anajifanya ni mzee, akauliza mumetuma? Wakasema wamemtumia. Sasa kijana anatumia kwa laini yake. Siku zinaposonga anasema kijana anaumia, mumtumie angalau shopping nzuri. Kijana maisha ikawa mazuri. Sijui wewe unaamini watu wanapokufa wanaenda wapi? Watu wanapokufa wanaenda wapi? Sasa nataka tuangalie watu wanapokufa hali yao inakuwaje, ufufuo wa pili, nini nini na mambo kama haya. Jambo la kwanza, Kitabu cha Mhubiri soma 9 mstari wake wa 5. Watu hao wanapokufa, where do they go? Inasemaje? 9 mstari wa 5.
Kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa,
Kwa sababu walio hai wanajua kwamba watafanyaje?
watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote,
Watakufa. Lakini watu ambao wamekufa hawajui neno.
lolote,
Sasa kumbe mtu anapokufa, cha kwanza hajui neno.
lolote, wala hawana ijara tena,
Endelea. Huyu mtu ambaye amekufa hana ijara tena.
maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Kumbukumbu lao limefanyaje?
Limesahau.
Limesahauliwa. Endelea mpaka 6.
6. Mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja,
Na husuda na nini? Mawazo yao imepotea yo.
yote.
Sasa mtu anapokufa hana uhusiano wowote na walio nini? Sasa tuangalie kama ni kumtumikia Mungu, unafanyia Mungu kazi, mfanyie maadamu ngali nini? Fungu la 10, lolote mkono wako upatao kulifanya, lifanye kama ungali hai. Soma pale.
Lolote mkono wako utakapolipata kulifanya,
Mkono wako unapopata kulifanya,
ulifanye kwa nguvu zako,
lifanye kwa nguvu.
kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala
Kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala hekima huko kuzimuni uendako.
wewe.
Kwa hivyo kama ni kumtumikia Mungu, kama ni kumwimbia Mungu, kama wenye amekuwa hapa, imba maadamu ngali nini? Hasa watu wanasema ati oh, huyu mtu anapokufa, kama ni mtoto anaonao kanisa la Catholic, wanasema oh, huyu mtoto malaika wamemngoja wapi? With all the confidence you say that huyu mtoto amemngoja mbinguni. Where? Which mbinguni? Labda ni ya kwako. Ati oh, tuharakishe, ati atakula lunch wapi? Who told you? Soma kitabu cha Ayubu. Ayubu, soma Ayubu. Umefika pale? Ayubu 14 mstari wa 10. Je, mtu akifa anaweza akawa hai tena? Hilo ndilo swali.
Lakini mwanadamu hufa,
Lakini mwanadamu hufa, anafariki dunia.
huifariki dunia. Naam, mwanadamu hutoa roho, naye yupo wapi?
Naam. Mwanadamu hutoa roho, naye yupo wapi? Endelea.
11.
Ndio.
Kama vile maji kupwa katika bahari.
Soma fungu la 13.
13. Laiti ungenificha kuzimuni,
Laiti unganilificha kuzimuni, ukanilinda kwa siri.
ukanilinda kwa siri, hata ghadhabu zako zitakapopita.
Fungu la 14.
14. Mtu akifa, je, atakuwa hai tena?
Mtu akifa, je, atakuwa hai tena?
Mimi ningengoja siku zote za vita vya.
Shikilia. Ayubu anasema yeye angengoja siku zote za kufa kwake kufanya nini? Kumfikiria. 21, 21. Sasa mtu akifa tujue hawezi akawa hai tena, yake imeisha. Tutasoma mahali Mungu wetu si Mungu wa wafu bali wa walio hai. Twende.
21.
Naam.
Wanawe hufikiria heshima,
Hasa mtu kwa mfano amekufa, hasa kwa life history wanasoma oh dad, we loved you so much but God loved you more. Tulikupenda lakini Mungu akakupenda. Kumaanisha Mungu akikupenda na anafanyaje? Anaua wewe. Ulisikia wapi maneno? Sasa tujue ya kwamba kama ni mzee amekufa na ni watoto wanatoa that tribute. Inasema wanawe hufikiria heshima lakini yeye hajui, amelala flat kwa 6 by 1.
wala yeye hajui.
Endelea.
Kisha wao huaibishwa, lakini yeye
Hawa watoto wanaaibishwa. Kwa mfano kama baba alikufa, unaishi kwa shangazi, ukihitaji fees wanasema kwenda kwa kaburi kwa baba yako akupatie. Yaani wanawe huaibishwa, lakini yeye hana habari zao.
habari.
Wanaosema ya kwamba sasa huyu mtu anapokufa anaenda mbinguni, haendi mbinguni. Zaburi ya 46. Huyu mtu hakuna mbingu anaenda. 46 anza fungu la 11. Hakuna mbingu ambayo hawa watu wanaenda, wanaenda makaburini. Soma pale.
Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
49 fungu la anzia sasa 9, 49:9. Mtu anapokufa anaenda wapi? Aende mbinguni? Ati oh, huyu ameenda direct. Who told you that alienda direct?
49:9. Ili aishi siku zote asilione kaburi.
Ili aishi siku zote asilione na kaburi.
Naam, ataliona hata wenye hekima hufa.
Naam. Hata wenye hekima ufanyaje?
Hufa.
Hata president atakufa. Hey.
Mpumbavu na mjinga hupotea pamoja,
Wapumbavu na wenye hekima wote wanapotea.
na kuwaachia wengine mali zao.
11.
Makaburi ni nyumba zao hata milele.
Sasa kumbe hao watu wanaokufa nyumba zao ni wapi?
Makaburi milele.
Ni kaburini hata milele. Hakuna mbinguni wanaenda, makaburi ndizo nyumba zao. Endelea.
Vizazi hata
Na hiyo tu ndio maskani zao vizazi hata nini?
vizazi.
Hakuna mbingu wanaenda, wanaongoja parapanda ya nani? Parapanda ya Mungu. Sasa mwingine anasema kwa matanga ya kwamba mufwile mufwililwe nende bafwisisye kala aina ingile ya buli. Who told you that everybody will die? Si eti kwamba kila mtu ataonja nini?
Mauti.
Marko 9 mstari wa kwanza. Sio kila mtu ataonja mauti wapendwa. Sababu tujue ya kwamba wakati Kristo atakuja, atapata watu wanaoa wakioa, wanatafuta riziki ya kila siku, wanasumbuka na maisha.
Hawana.
Kristo atakuja, atapata kuna watu wako hai. Soma pale.
Akawaambia, amini nawaambia, kuna watu katika hao wasimamao hapa
Akawaambia nini? Amini nawaambia, kuna watu hapa wasimamao hapa ambao hawatafanya nini?
ambao hawataonja mauti, hawataonja
Hawataonja mauti kabisa, hawataonja mauti kama nani?
kabisa hata watakapouona ufalme wa Mungu.
Mpaka watakapouona ufalme wa Mungu ukija. Kwa mfano Eliya hakuonja mauti, Enoka hakuonja nini?
Mauti.
Lakini yuko wapi? Na Musa alionja mauti na yuko? Yaani inamaanisha ya kwamba si eti kwamba kwenda mbinguni lazima ufe. Kristo atakapokuja wale walio hai watahuishwa. Kabla tufike pale, nataka tuangalie jambo fulani. Huyu mtu, soma kitabu cha Zaburi 115 fungu la 17. Yaani kama ni kumtumikia Mungu mpendwa, mtumikie maadamu ngali hai. Kambi yenye nilitoka nikakuja hapa. Siku ya Sabato asubuhi tunaenda breakfast. Jirani tunasikia nduru. Ati fulani alipata ajali akakufa. You never know what will happen the second minute. Serve God while still alive. Soma pale.
Sio wafu wamsifuo Bwana,
Sio wafu wanaomsifu Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya, sio hao wanaomsifu Bwana, bali
wala wowote washukao kwenye, bali sisi tutamhimidi Bwana
lakini sisi tulio hai tutamhimidi nani?
Bwana tangu leo na hata milele.
Tutamhimidi Bwana tangu leo na hata nini? Na hata milele tutamhimidi nani?
Bwana.
Walio hai. Sasa jambo lingine ambalo watu wanasema kuhusiana na masuala ya wafu. Kwanza soma kitabu cha Marko. Mungu wetu anasema yeye si Mungu wa watu ambao wamekufa. Yeye hahusiani na mambo ya wafu. Marko 12:27 anasemaje?
Biblia inasema
Inasema
yeye si Mungu wa wafu, bali wa walio hai.
yeye si Mungu wa wafu bali hivyo
Hivyo mwapotea sana.
Mungu wetu huyu si Mungu wa walio nini?
Wafu.
Bali ni wa walio.
Hai.
Ndio maana kuna wale Yesu anawaambia nifuateni, na anasema Yesu kidogo niende nikamzike nani? Baba yangu. Akamwambia wacha wafu wazike wafu wao. Kwa hivyo tujue Mungu wetu si Mungu wa wafu. Ndiposa kuna dini zingine wana ibada za wafu. Ibada za wafu wanaita dogma na wanaita purgatory. Purgatory hiyo ni iko katika dini la Katoliki. Sasa hiyo kwa Kiswahili ama kwa masuala ya dini inaitwa dogma. Dogma ni mapokeo ya wanadamu ya kidini isiyo na misingi ya maandiko. Kufanya ibada ya wafu. Mfu amekufa, mnamuombea, ye hajui. Mnamfanyia sifa nzuri, ye hajui. Bali sifa chinda hicho mundu ufwile. Yaani sifa nzuri za mtu aliyekuwa.
Aliyekufa.
Mtu alikufa kwa wizi, lakini kwa matanga wanasema hey, tumepoteza mtu wa maana sana. Sijui tumefanya nini. We as a family tumepoteza. Yeta alikuwa anasumbua kijiji, akipita wanasema fulani anakuja anueni mahindi. Are you that kind of a person? Si kila mtu atafanya nini? Atakufa. Sasa jambo ni kwamba wakati tunaishi hivi, Kristo anapokuja ni nini itatendeka? Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza soma 5:4 mstari wa 13. 4:13. Wathesalonike wa kwanza 4 fungu la 13 inasema
Hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
msije mkahuzunika kama na wengine wasio na nini?
Matumaini.
Maana
Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja
waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja.
naye.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo 14:13 nasema dying is not a problem. When you die today, let it not be your problem. Your problem is that Umekufa ukiwa upande Je, unalo tumaini?
Gani?
Sasa Paulo anasema sitaki msijue habari zao waliolala nini?
Mauti.
Endelea. Endelea, endelea. Hey, ulitoka hapo na aliambia wewe. Hey. Chapa maneno tupe habari. Ndugu zangu, sitaki msijue habari zao waliolala mauti. Wathesalonike wa kwanza 4 mahali ulikuwa umefika.
15.
Hey.
Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai
Kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai
tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana,
tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana,
hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala
hakika hatutawatangulia waliokwisha kulala nini?
mauti.
Kwa hivyo wale waliolala mauti watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuuishwe. Soma.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo
Hey. Mkuu na ndio waliokufa katika Kristo wenye tumaini
watafufuliwa kwanza.
watafufuliwa kwanza, kisha
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika
tutanyakuliwa pamoja nao katika nini?
mawingu, ili tumlaki Bwana hewani,
Ili tumlaki Bwana hewani.
na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Tutakuwa na Bwana.
Pamoja milele.
Kuna vyanzo vingi vya kifo. Nilikuwa mahali watu walikuwa wanazozania nyama. Nyama tu. Ng'ombe amekufa katika kijiji, wanaita mtu anaitwa Baba Ndombolo. Ati kimbia muite Baba Ndombolo akuja achukue hii. Wakakuja wakachinja wakala. Baada ya pale wakasikia mtu wa kwanza alikufa. The rest wakakimbilia mahospitalini. Yaani vifo vimejaa. Hebu soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Kuna watu wanapenda nyama sana. Nyama inaua watu na watu wamezipendelea. Ukienda katika karamu wasipokupa nyama, yaani unaona hiyo si sherehe. 15 soma 39. Inasema nini?
Pia inasema nyama yote si nyama moja,
Nyama yote si nyama moja.
ila nyingine ni ya mwanadamu,
Kuna ingine ni nyama ya watu, nyingine ni za wanyama, ingine ni za ndege.
nyingine ni ya hayawani, nyingine ni ya ndege,
Wewe unakula gani?
nyingine ni ya samaki.
Ingine ni ya samaki. Hao watu nyama ikawaua. Tamaa, appetite ikaua watu. Watu wanapokufa wanaenda wapi? Tumeona ya kwamba Bwana atakapokuja na mwaliko, waliokufa kwanza watafufuliwa, kisha sisi tulio hai tutabadilishwa.
Wafufuliwa.
Na kubadilishwa huko tutavikwa miili ya wapi? Fungu la 40. Watavikwa miili, kuna miili ya mbinguni ile ambayo hata haina uchungu, haichoki, haina maumivu. Hey.
Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani,
Kuna miili ya mbinguni na kuna miili ya hapa duniani,
lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali,
lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali,
na fahari yake ile ya duniani ni mbali.
ni mbali. Kwa hivyo tujue kwamba kuna miili ya duniani na ya wapi? Fungu la 50. Fungu la 50.
50 nasema, ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa
Ndugu zangu, nyama na damu hazirithi ufalme wa nani?
Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika.
Bali wala uharibifu kurithi kuto. Endelea.
51.
Ndio.
Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, atakufa, lakini sote tutabadilika
Angalieni. Sio kila mtu atakufa. Hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa kufumba na
kwa dakika moja, kufumba na
kwa dakika moja, kufumba na kufumbua. Wabukusu wanaita sipokine. Wabukusu wanaita sipokine kilo liwezi. Yaani kwa kufumba na kufumbua tutabadilishwa kwa dakika moja. Endelea. Lulu Bukusu. Soma pale.
kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya
Wakati wa parapanda ya nini? Ya mwisho.
mwisho, maana parapanda italia
Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa
na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
wasiwe na uharibifu, na sisi tutabadili.
Tabadilika.
Hebu soma Waefeso 5:14. Waefeso 5:14 kisha tuendelee. Tujue ya kwamba Kristo atakapokuja atafufua wafu, the righteous dead. Kwanza ndio wale the life wako, yani wanaendelea kupumua na ni watenda mema, watahuishwa. Soma hapo.
Hivyo husema, amka wewe usinziae,
Hivyo usema kuna watu hapa wanasinzia, amuka wewe usinziae, Ufufuke katika wafu Na Kristo atafanyaje?
wafu, na Kristo atakuangaza. Atakuangaza.
Fufuka katika nani?
Wafu.
Wafu wa kiroho ndio wanalala. Tujue kwamba Kristo atakapokuja atafufua watu. Sasa watakapofufuliwa wataenda mbinguni kwa miaka 1000 ngapi? Ufunuo 20 mstari wa 2. Wataenda mbinguni kwa miaka 1000. Soma pale.
Biblia inasema akamshika yule joka,
Akamshika yule joka aitwaye
yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000.
ndio, Tutakaa mbinguni miaka mingapi?
1000.
Katika miaka 1000 hiyo watakatifu watakuwa wanapitia hukumu, wanapitia vitabu vya kumbukumbu. Sasa tujue ya kwamba katika kipindi hicho shetani yuko wapi? Yuko wapi? Yuko kifungoni. Fungu la 5, fungu la 5.
Fungu la 5 Biblia inaendelea kusema hao wafu waliosalia hawakukuwa hai
Wafu waliosalia hawakukuwa hai
hata itimie ile miaka
mpaka ya miaka 1000 itakapoisha. Wafu wenye watakuwa hapo watafanya nini? Watakuwa wamekufa. Sasa Yeremia nabii alionyeshwa katika nchi, na kabla hajaonyeshwa katika nchi, tujue tunaongelea masuala ya kifo. Kitabu cha Isaia, Isaia 5 fungu la 14 anasemaje? Isaia 5 fungu la 14.
Biblia inasema kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa
Tunapozungumza hivi vifo vimejaa, unatembea tu hivi ati fulani alilala akafa, alifanya nini akafa. Kuzimu imeongeza tamaa hey,
yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi,
imefunua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao hey, na ghasia yao.
na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahie miongoni mwao.
Tunaambiwa kuzimu imeongeza nini? Hey.
Tamaa
People are sleeping. Kuzimu imeongeza tamaa.
yake.
Kitabu cha Yeremia. Sasa Yeremia alionyeshwa vile nchi ilivyo wakati watakatifu wako mbinguni. Yeremia katika njozi akaonyeshwa vile nchi inakaa. Aliona nini? Ina mstari wa 23. Aliona ya kwamba katika nchi hakuna kenye kilikuwa ina nini. Na niliangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa, yani haina watu, haina watu.
Naliangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa, haina watu. Na niliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru.
Akaziangalia mbingu nazo hazina nuru. Kumbuka watakatifu wameenda mbinguni. Endelea.
24 Naliangalia milima na tazama, ilitetemeka, na milima yote ilisogea huko na huko.
Akaangalia milima, ilitetemeka, ikasongea huko na huko.
Nikaangalia na tazama, hapakuwa na mtu hata
Hakukuwa na mtu hata watu wote wameenda wapi?
mmoja, na ndege wote wa angani wamekwenda zao
Na ndege wote wa angani wamekwenda zao.
zao.
Wakati watakatifu wako wapi? Inaitwa honeymoon. Tutaenda kitu inaitwa honey. Yaani tukumbuke kuna harusi ya mwanakondoo na bibi harusi ambaye ni kanisa itaunganishwa, na tunaenda paradiso kwa miaka mingapi? 1000. Sasa katika kipindi hicho, soma kitabu hicho cha Yeremia 25:33. Yeremia akaonyeshwa ya kwamba wale wafu waliosalia wametapakaa. Kristo akikuja saa hii na wewe mtenda dhambi, kama ulikuwa kwa gari utabaki pale, utakaa kama mizoga. Kama ulikuwa shambani na mtenda dhambi utabaki pale. Watatapakaa kama mizoga juu ya uso wa nchi, hawataliliwa wala hakuna mazishi yao. Soma.
Na waliouawa na Bwana siku ile
Na waliouawa na Bwana siku ile watakuwepo.
watakuwapo toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili, hawataliliwa
Hawa watu hakuna mwenye atawalilia tu fulani ametuacha. Babu kuzoma nyakulila baha. Kama nyakulila. Hawataliliwa.
wala kukusanywa
Hawatakusanywa wala kuzikwa.
wala kuzikwa, watakuwa samadi juu ya uso
Watakuwa samadi juu ya uso nini?
wa nchi.
Hadi bakasala ni kabisa. Watakuwa samadi juu ya uso nini? Watakatifu wame. Sasa hii mambo ya kufa, kitambo watu walikuwa wanakufa tu. Lakini mtu wa kwanza kupelekwa mochari akawekwa kwenye sanduku akapuliziwa dawa ni nani? Ni Yusufu. Soma Mwanzo 50:25. Ni Yusufu. Haijaanza saa hii, ilianza kitambo. Yeye alipokufa akatiwa kwenye kijisanduku kwa ajili ya heshima ya mwanadamu, akazikwa kule kondeni. Inasemaje?
Yusufu akawaapisha wana wa Israeli akasema, bila shaka Mungu atawajia ninyi, nanyi mtaipandisha huko mifupa yangu.
Nanyi mtaipandisha huko mifupa yangu. Endelea.
26 Basi Yusufu akafa mwenye miaka 110,
Akafa na with 110 years.
wakampaka dawa,
Wakampaka dawa hiyo ya mochari, wakapaka hiyo dawa, wakamweka kwenye sanduku.
wakamtia katika sanduku huko Misri.
Huko wapi?
Kwanza alikuwa nani? Yusufu. Je, una habari? Je, wajua? Sasa tunapoendelea fungu la Ufunuo huyo 20 fungu lake la 7. Sasa wakati miaka 1000 imetimia, watakatifu wanaingia kwa kitu inaitwa Yerusalemu mpya, wanashuka na kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemu
Mwaliko. Yerusalemu ikishuka kutoka mbinguni ikiwa imeandaliwa
umeandaliwa kwa bibi nani?
bibi harusi
Tutaingia katika Yerusalemu na tushuke na mandhari yake. Soma hapo fungu la 7.
Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha,
Miaka 1000 itakapokwisha,
Shetani atafunguliwa atoke kifungoni.
atafunguliwa atoke kifungoni. Maana ya kufunguliwa kwanza, maana ya kufungwa ni kwamba atawachwa hai peke yake, wafu wote wamekufa, anatafuta wa kudanganya hakuna.
yake. Hakuna
Lakini kufunguliwa, watamfufulia wafu wake, na anawadanganya, anawaambia ni mimi nimewafufua, na anasema twende tuuzingire wa watakatifu, twende tukauteke mji.
mji
Endelea.
8. Naye atatoka kuwadanganya mataifa
Na huyo shetani atatoka kuwadanganya mataifa.
walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu
Wanaitwa Gogs and Magogs, yaani Gogu na nini?
na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
magogo
Ambaye hesabu yao ni kama mchanga wa nini? Watu wengi watapotea. Hiyo ni katika sehemu ya wafu, swali ambalo liliulizwa, tujue ya kwamba watakatifu tuna makundi mawili. Kwa waliokufa kuna makundi mawili, the righteous and the sinners. Kwa walio hai makundi mawili, the righteous and the. Sasa Yesu atakapokuja, the righteous dead watafufuliwa kwanza, then the righteous and they are alive watahuishwa, but the alive ones, but ni watenda mabaya, utukufu wa Mungu utawaangamia na wanatapakaa kama mizoga juu ya uso wa nini?
wa nchi.
Hamjambo.
Hatujambo.
Tuamini na tuombe, tuingie katika unabii. Mtakatifu Mungu Baba, tunasema ni asante. Tunakushukuru kwa ajili ya fundisho hili ambalo linasumbua mawazo ya wanadamu. Tunajua kwamba hakuna uhusiano wote kati ya walio hai na waliokufa. Tunapoendelea na fundisho, nitumie kama chombo, mapenzi yako na yatendeke tangu sasa hata ukamilifu wa dahari. Kwa jina la Yesu tunaomba kwa imani. Kwa hivyo jana tuliangalia the sealing, tukaangalia what is the seal, tukaangalia the true, the sealing is the true Sabbath. Usiku tukaangalia kitu inaitwa the mark of the beast.
Beast
Tukaona kama hauna alama ya mnyama lazima una muhuri wa Mungu. Kama una muhuri wa Mungu una alama ya nini?
ya mnyama
Alama ya muhuri wa Mungu ni sabato ya kweli. Alama ya mnyama ndiyo hiyo. Ibada bandi ipata pandia. Hapo sasa. Huyo ni Mluya original. Kwa hivyo tujue ya kwamba leo tunaongelea kitu inaitwa the second Pentecost. The first Pentecost ilifanyika 34 AD. 34 AD wakati ujumbe ulienda kwa mataifa, wakati the message, the gospel to the Gentiles, wakati Stefano anapigwa mawe, ujumbe ukiwaendea mataifa. Soma kitabu cha Matendo, Matendo 7:59. Matendo 7:59. Hey, inasemaje?
Wakampiga kwa mawe Stefano,
Wakampiga kwa mawe Stefano,
naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu.
naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Endelea. Wakampiga Stefano kwa nini?
kwa mawe
Kwa mawe.
Akapiga magoti akalia kwa sauti,
Stefano akapiga magoti akalia akiangalia mbinguni.
Bwana, usiwahesabie dhambi hii.
Akasema, Bwana, usiwahesabie dhambi hii.
Akisha kusema haya akalala, akalala.
Akiisha kusema hayo, akafanyaje? Akalala. Alilala akiwa na tumaini.
Tumaini.
Tutakapoenenda mbinguni, kwa kikundi cha kumpiga Stefano mawe, Paulo alikuwa bado Paulo anaitwa Sauli.
bali
Kumbuka aliyeandika kitabu cha Matendo ni nani? Ni Luka. Luka ndiye aliyekuwa miongoni mwa Paulo wakati wa Injili, lakini hapa anapoandika hii kitabu bado Paulo hajabadilika. Ndiposa Paulo alikuwa mtu msomi sana kwa kiwango kana kwamba hakuna mtume yeyote angeenda na kumbadilisha. He was a very learned person.
Lakini ilimlazimu Mungu mwenyewe kushuka na anamwambia Stefano, Sauli, mbona wanite? Wakamchapa kwa radi. Ilikuwa ni kazi ngumu. Ndiposa wanasema Paulo hakuna kitu hakufanya. Hakuna maafa Paulo hakufanya. Kama ni kuua watakatifu, Paulo aliua. Wewe hapa kadhambi kadogo tu na wasiwasi. Mungu ni mwenye rehema. Mungu ni mwaminifu na wa haki. Anasamehe. Sasa the second Pentecost iko karibu kutendeka. Wakati mvua ya masika, inaitwa mvua ya nini? Mvua ya vuli ilinyesha wakati wa Pentecost. Maana ya mvua ni roho. Joka tuko pamoja. Ama mafuta. Mafuta ni roho, ni Roho Mtakatifu. Kitabu cha Yohana. Waraka wa Yohana wa kwanza, soma 2 mstari wa 20 na ngapi? Soma 22. Soma 22
Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye?
na 29. Inasema mafuta ni roho na roho yule anatufundisha na mafuta yale yanakaa ndani yetu.
29 inasema, kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki.
Sio hiyo bwana. First John chapter 2 verse number what? Inasema mafuta yale mliyopokea yanakaa ndani yenu, nanyi hamhitaji kufundishwa, kwa sababu mafuta yale yanafanyaje? Yanatufundisha. Kwa hivyo mafuta ni roho. Kumbuka wanaposema wanawali 10 wa werevu walikuwa na mafuta, wengine hawana mafuta. Ni kwamba ni ngapi? Soma pale.
7 nasema, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake
Mafuta yale tuliyoyapata kwa Yesu yanakaa ndani yetu, yani roho anakaa ndani yetu.
yanakaa ndani yenu yetu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
Ndio. Wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha
Lakini kama mafuta yake yanavyo
habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo.
ni kweli wala si nini?
Si uongo.
Uongo.
Kwa hivyo mafuta yale yanatufundisha ambayo ni roho nini?
Mtakatifu.
Kumbuka tunaongelea the second Pentecost. Soma kitabu cha Yoeli. Yoeli alitabiri akaona Roho wa Mungu akimwagwa katika nchi. Anza mstari wa 23, Yoeli 2. Yes.
Biblia inasema furahini basi,
Kuma mkono kukhwangala ukilaho. Hey. Inasemaje?
furahini basi enyi
Furahini basi enyi nani?
wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana
Enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu,
Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika
kwa kuwa Bwana huwapa ninyi mvua ya nini? Ya masika kwa kipimo chake.
kwa kipimo chake, naye huonyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama
Mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza.
kwanza.
Wanamaanisha Pentekoste, kipindi cha Pentekoste. Unajua Roho Mtakatifu anapokuingia anakutia nguvu. Sio wale wengine wanasema receive, alafu unafanyaje? Receive. Na wanaongea mambo pale. Kwanza ndio tuseme hayo mambo, soma Matendo 1 mstari wa 8. Roho Mungu anapokuingia anakutia nguvu. Hakuangushe chini na kugaagaa kwenye mchanga, hapana. Inasema Matendo 1:8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Akisha kuajilia juu yenu Roho. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akiingia juu yako unakuwa na nini?
Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu.
Shikilia. Roho Mtakatifu akikuingilia unakuwa na nini? Na wale wenye wanasema receive, na watu wanaanguka wote. Hao wana roho gani? Marko 9 anza 17. Kuna mtoto aliletwa kwa Yesu ana kitu inaitwa pepo bubu. Yaani ana roho mchafu, anamuingia anagaagaa chini na anasaga meno na kukonda. Hiyo ni pepo mchafu. Pepo mchafu, soma pale.
Marko 9:17.
Naam.
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako,
Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu.
ana pepo bubu, na kila
Ampaga hapo.
ampagapo humbwaga chini chini
Hiyo ni Kiswahili. Humubwaga, yani anapompagawa inamubwaga chini. Wale shule tulikuwa kwa kitu inaitwa CU. Tukienda CU wanasema twende mbele za Bwana. I was very bored because I am not used for that. Sasa wanasema nenda mbele za Bwana. Ukifika pale sarakasi zinazofanyika hakuna utukufu ndani ya.
yake,
Hey, huyo mtoto alikuwa anafanyaje? Pepo anapompagawa umubwaga chini na
naye hutoka Na kusaga meno
Naye hutokwa povu na kusaga meno na kukonda.
na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo wasiweze.
Wamtoe pepo wasifanyaje?
Wasiweze.
Wasiweze. Kwa hivyo tujue ya kwamba Roho Mtakatifu anapokuingia anakutia nguvu. Sasa hii Pentekoste inaendelea. Pentekoste ya kwanza kuna watu wanaongea ati lugha, ati wanaongea speaking in tongues. Ati wana roho sasa wanaongea katika ndi?
Ndimi.
Anasema kiris kandas bila kiris. Tunajua tukaanda haina keria tena. Hey, hey. Soma kitabu inaitwa Matendo 2. Matendo 2 anza fungu la kwanza. Kiris kandas bila keria. Shika baba, shika mama. Ati holy baika. Kuna baika holy? Hakuna. Soma pale.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste.
Hata ilipotimia siku ya nini?
Ya Pentekoste. Walikuwako wote mahali pamoja.
Walikuwako wote mahali
pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama
Kukaja uvumi kama uvumi wa upepo ukienda kwa kasi. Soma.
Ukaijaza nyumba yote
Ukaijaza nyumba yote waliokuwamo.
Wameketi. Kukawatokea ndimi
Sasa hapa kukawatokea ndimi zilizogawanyika.
Gawanyikana.
Sasa hizi ndimi, yani kila mtu akaanza kuongea kwa lugha yake, hakuna kiris kandas bila keria huo, hakuna. Sasa hizo lugha zilikuwa ni gani? Fungu la 7, fungu la 7. Ilikuwa anzia 6. Ilikuwa ni ndimi gani zilizogawanyikana hizi?
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika. Wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema yake mwenyewe.
kwa lugha zao wenyewe. Endelea.
Wakashangaa wote, wakastaajabu wakiambiana,
Wakastaajabu wakiambiana, tazama, Hao wasemao si wa Galilaya?
tazama, hao wasemao si wa Galilaya?
Endelea.
8, imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Aliyezaliwa. Endelea.
Waparthi, na Wamedi, na Waelami, na wakao
Kuna Warpathi, kuna Wamedi, kuna Waelami, Mesopotamia, na nani wengine?
Yahudi na Kapadokia,
Kuna Wayahudi Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia. Hao wote walikuwa hapo mpaka Waarabu na hao watokeao wapi? Endelea bwana.
Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu.
Ndio. Ndio. Wayahudi na waongofu. Ukiendelea pia Waarabu wako hapo. Wame highlight hizo lugha. Hakuna kiris kandas bila keria. Sasa wakati mnazungumza katika ndimi, katika roho, kanisani, mnazungumza namna gani? Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza soma 14 chapter 14 anza fungu la 27. Yaani wanapozungumza katika ndimi wanene wawili au watatu, si zaidi. Lakini ukienda kwa kanisa ati tuende mbele za Bwana, kila mtu hey, there is no order in the church. Kila mtu anaomba, kila mtu anaomba. Na tunaambiwa kwamba Mungu wetu ni wa utaratibu na wa uzuri, tena ni mpo. Alafu unapata kila mtu mbele za analia. Unajua unayemwabudu? Soma pale.
Kama mtu akinena kwa lugha,
Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au
wanena wawili au watatu, watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu,
si zaidi, tena zamu, yani huyu akiongea nyamaze, huyu aongee, na mmoja na atafsiri, na asipokuwa mwenye kutafsiri, endelea,
na mmoja na afasiri, Lakini asipokuwa mwenye kufasiri, Na anyamaze katika kanisa.
na afanyeje? And keep quiet in the church, na anyamaze katika na aseme na nafsi yake nini?
kanisa, Nafsi yake tena
Na anene na nafsi yake mwenyewe. Unapata mtu anasema karas benda keria. Ukimuuliza, my brother, what were you saying? Anasema I don't know. With all the courage. Tunaelekea kumaliza, msichoke, msilale. I wonder you sleep in my lesson. Are you, hey, how comes? Okay. Jambo lingine ni kwamba soma fungu la 40. Fungu la 40 wa Korintho wa kwanza 14 fungu la 40. Tujue ya kwamba
Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Tunapomwabudu Kristo wanasema mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Kiris kandas bila keria ni utaratibu. Utaratibu ni huu. Umeingia katika kanisa na hauelewi, umeenda tuseme kwa Wakisii na uelewi Kikisii, na we ni Mluya na kuna mtu ako hapa anaelewa Kikisii na Kiluya, atakuwa anakueleza kinachoendelea wapi.
Pale.
Sababu yote ni kwa ajili ya kufaidiana. Sio tunapatana? Hebu soma sasa hiyo Wakorintho tu wa kwanza 14 fungu la 10. Fungu lake la 10. Tunaelekea kumaliza.
Inasema yamkini ziko sauti za namna nyingi
Ziko sauti za namna nyingi wapi?
Wala hakuna moja isiyo na maana.
Wala hakuna moja isiyo na nini?
Na maana.
Endelea.
11. Basi nisipoijua maana ya ile sauti,
Usipojua maana ya sauti ama lugha inayozungumziwa,
nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye,
yaani utakuwa mjinga kwake yeye anenaye,
naye anenaye atakuwa mjinga kwangu.
naye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Kwa hivyo tujue katika kanisa tunafaidiana, sio kama tuko pamoja. Kwa hivyo this second Pentecost tujue ya kwamba ni kunyunyiziwa kwa Roho Mtakatifu, inaitwa mvua ya masika. Sasa mvua hii ama roho hii itatusaidia kustahimili kipindi cha wakati wa nini? Wa taabu. Kitabu cha Yoeli 2 soma 28. 28 tunapoelekea kumaliza. Wanakwaya mjiandae kwa wimbo mzuri.
2:28.
2:28.
Hata itakuwa baada ya hayo
Hata itakuwa baada ya hayo
ya kwamba nitamimina roho yangu juu
Mwenyezi Mungu atamimina roho yake juu ya nani?
ya wote wenye mwili,
Juu ya wote wenye mwili, mimi na wewe na watoto wetu, wanaume kwa wanawake.
na wana wenu waume kwa wake watatabiri, watatabiri.
Watafanyaje? Watatabiri.
Wazee wenu wataota ndoto, ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Wazee wenu wataota nini? Wataota ndoto. Vijana wataona maono kwa ajili ya huyo roho.
Roho.
Mwingine anasema oh, wanawake hawapaswi kuongoza katika kanisa. Where? God does not contradict himself. Mungu hajichanganyi. Zaburi 68 fungu la 11. Mungu mwenyewe anasema wanawake wahubiriwe injili ni jeshi.
Kubwa.
Na vipi tena asema wanawake wasihubiri katika kanisa, wasihudumu katika kanisa? Hiyo ni kutoelewa maandiko. Wakati Paulo alikuwa anasema hivyo, alikuwa ana address wanawake waliokuwa Korintho. Kuna kitu inaitwa the contextual setup of the verse. Yaani unaangalia who was the verse addressing. Soma pale.
Bwana analitoa neno lake,
Bwana Mungu, huyu ni Bwana Mungu mwenyewe anatoa neno lake, anasema
wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa,
wanawake wanaotangaza habari ni nini?
ni jeshi kubwa.
Alafu mwingine anasema oh, they don't have to kufanya kazi ya Mungu. Tujue ya kwamba kuna kitu inaitwa the second Pentecost. Mvua ya masika Bwana atainyesha juu ya watu wake wote wenye mwili, waume kwa wake, watoto wetu watatabiri na watatoa njozi. Roho hii itatusaidia kustahimili wakati wa nini? Wa taabu.
Kwa
Kipindi hicho inaitwa taabu ya Yakobo. Itakuwa ni kipindi kifupi sana, lakini utadhania ni mwaka mzima. Itakuwa ni kipindi ambacho sijui ni nani ataweza kusimama. Soma kitabu kinaitwa Ufunuo. Ufunuo 6 anza 16. Wengine watakimbilia miamba wakisema tufanyeje?
tuanguke
Tuangukie. Na miamba pia inakimbia. Utaweza kusimama? Hey.
Wakaiambia milima na miamba,
Wakaiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye.
tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo, ya mwana kondoo.
Ndio. Na hasira ya nani? Milima itukinge na hasira ya mwanakondoo. Lakini endelea.
17. Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja,
Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imefanyaje?
imekuja, naye ni nani awezaye kusimama?
Naye ni nani awezaye kufanya nini?
Kusimama.
kusimama,
Je, ni nani awezaye kufanya nini?
kusimama.
Kusimama. Watu wana mitazamo mbaya sana na unabii. They have very bad attitude with prophecy. Lakini kumbuka ya kwamba Paulo analiambia kanisa katika Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa kwanza 5:21, anasema tusije tukautweza unabii, tusiushushe unabii, sababu toka mwanzo mpaka Ufunuo ni unabii. Unabii ukitabiriwa inabaki unabii, ikishatimika inapita, inabaki historia. Vile vile unabii ambayo imebakia kutimia, ikishatimia itabaki ni nini?
Historia.
Sasa tusije tukatweza unabii.
Nabii.
Soma pale dada yangu.
Jaribuni mambo yote,
Jaribuni mambo yote. Soma 20.
sema msitweze unabii.
Msitweze unabii.
Unabii.
Deceive not prophecy. Ama inasemaje kwa Kiingereza? Si inasema hivyo? Do not despise. Bantu basoma bako. Yaani do not despise prophecy. Msije mkautweza nini?
Unabii. Yaani unabii ndio uti wa mgongo wa kanisa la nani?
La Mungu.
Kanisa la Mungu. Na roho ya manabii huwatii nani? Huwatii nani? Manabii. Soma Wakorintho wa kwanza 14:32. Inasema roho ya manabii huwatii manabii. Ndio tunaambiwa roho huyo atakapokuja, wana wetu watatabiri, watatoa maono. Yaani unabii watakaoutoa utaenda sambamba na wale manabii waliokuweko, haitapitana, hawatagongana. Soma.
Na roho za manabii huwatii manabii.
Na roho za manabii huwatii nani? Manabii. Roho za manabii huwatii manabii. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana tunapopiga mbio hizi, roho wake atusaidie sana kuishi katika siku hizi za taabu, siku ambazo zimejaa changamoto, na Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki. Soma kitabu cha mwisho, inaitwa Ufunuo 13 mstari wa 9. Ufunuo 13 mstari wa 9. Wakati waimbaji wanajiandaa,
Mtu akiwa na sikio na asikie.
Mtu akiwa na sikio na afanyaje? Asikie. Mungu awabariki sana tunapopiga mbio hivi. Mungu awabariki Mupe okabiliza mwene henga.
sana. Watao.
Asante. Hey. Safari hii ni ngumu sana, lakini tuzidi kuombeana na kutiana nguvu katika safari hii.
Amen.
Asante sana.